Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu ya namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kuelezea matatizo yetu yanayotukuta kupitia nyota zetu 12. Ikiwa tunaendelea na utaratibu wetu wa kuelezea matukio kwa kila mwaka, kila mwezi, ambayo mwezi huu itaanza tarehe 2 ya mwezi huu wa pili, yani February 2025 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa tatu mwaka 2025. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya, uzima, na wale ambao walikuwa kwenye matatizo mbalimbali tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao, awatatulie shida zao, wawe ni wenye furaha na waendelee na maisha yao katika umri uliobakia. Na wale waliotutangulia barzakh, tunawaombea Mwenyezi Mungu awaondoshee adhabu za kaburini. Tukianza na nyota ya kwanza ambayo ni kondoo, katika kipindi hiki cha mwezi au kipindi hiki cha nyota mwezi huu wa pili, wategemee kupata shughuli ambazo zitakuwa zinawapa mashaka zaidi, na ni kipindi cha kuwa makini zaidi katika kazi zao, katika shughuli zao mbalimbali. Maradhi yatawaandama pia, watasumbuka na magonjwa mbalimbali. Na wale ambao walikuwa wakitafuta ajira ni wakati mzuri pia wa kufuatilia ajira, na ikiwa hawana mikosi basi wategemee kupata hizo ajira zao. Na wale ambao walikuwa kwenye matatizo mbalimbali tunawashauri ni vizuri wakatafuta ufumbuzi au utatuzi wa hizo shida walikonazo. Na nyota ya pili ambayo ni ng'ombe. Tunapotaja majina ya nyota ni kwamba tunahusisha na zile tarehe ambazo watu walizozaliwa katika kipindi hicho chenye majina haya ya nyota. Kwa hiyo ni vizuri wale ambao watakuwa wafahamu makundi ya nyota kupitia tarehe zao, basi wakauliza maswali. Na wale ambao mnaofahamu majina ya nyota zenu tayari mmeshafahamu, haya naeleza ndio matukio ya kipindi hiki cha matukio ya mwezi. Naam. Kwa hiyo nyota ya pili ni ng'ombe. Kipindi hiki mapenzi yatakuwa ni ya ukweli, na yule utakayekutana naye basi atakuwa ni mkweli wa ukweli. Kwa kinachotakiwa kwako ni kuangalia tabia zake, yani kuangalia compatible, kama mnaendana. Compatible maana yake ni kuendana, yani yeye awe ni sehemu yako ya ndoa na wewe ni sehemu yake ya ndoa. Na pia mtegemee kupata migogoro, magomvi ya hapa na pale na kadhalika, kuibiwa, mtaibiwa mali zenu, na wengine watakimbiwa, na wengine yani matukio yamo ndani ya hii nyota ya pili ambayo ni nyota ya ng'ombe. Na wengine mtawaona wale ambao walikuwa hamjawaona kwa muda mrefu. Na ni wakati mzuri kutekeleza yale ambayo unayokusudia ya mafanikio, na ikiwa hauna mikosi basi atafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na nyota ya tatu ni nyota ya mapacha. Kipindi hiki siri nyingi zitafichuka, na ni wakati wa kujikuta mwenyewe unaingia kwenye matatizo au kuingia kwenye sababu za kukupelekea matatizo. Kwa mfano ukagombana na mtu ikawa na sababu ya wewe kuachwa, au kwa mfano ukazozana na mfanyakazi mwenzio ikawa na sababu ya kufukuzwa kazi, au ikatokea umekula pesa za mtu au umekula pesa za bosi wako ikawa ni sababu ya wewe kuachishwa kazi. Kwa hiyo muwe makini hawa watu wa nyota hii ya mapacha, na mambo yenu yote ambayo mnayafanya kwa kukurupuka, basi kwenye hili la mwezi huu wa pili muwe makini zaidi. Na pia vile vile mtaibiwa vitu vyenu, kwa ni vizuri mkawa waangalifu, na pia mtaugua. Namba ya bahati ni namba 3. Tayib. Na nyota ya nne ni nyota ya kaa. Ni wakati mzuri wa kufuatilia elimu, lakini ni wakati mzuri wa kusikilizwa, ni wakati mzuri wa kusafiri, na safari hizi ziwe ni nje ya mji ambao uko wewe, au iwe ni nje ya nchi ambayo uko wewe. Zitakuwa ni safari zenye faida ikiwa hauna mikosi. Lakini pia mtegemee kukutana na mambo ya yani ya kichawi, mambo si ya kawaida. Yani uchawi ni yale mambo yasiyo ya kawaida, yameenda nje ya ile desturi ambayo tumezoea, mtakutana nayo zaidi. Na fikra itakayojitokeza kipindi hiki, wewe mwenye nyota hii ya kaa, wala usizipuuze fikra kama hizo, zifuatilie. Na pia ni wakati mzuri wa kufanya ibada, kuzidisha maombi, kurejea kwa Mola wako. Naam, nyota ya tano ambayo ni nyota ya Simba, katika kipindi hiki cha matukio ya mwezi ambao ni mwezi huu wa pili, yani imeanza tarehe 2 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 2 ya mwezi wa tatu mwaka 2025. Watu wa nyota ya Simba mtapata heshima kubwa, na ni wakati mzuri wale ambao mnaofuatilia vyeo au kuomba vyeo, au ni wakati mzuri wa kupokea vyeo ikiwa hamna mikosi. Na wale ambao mlikuwa kwenye mikosi, kama navyoshauri mara kwa mara, ni vizuri mkatatua shida hizo ili bahati kama hizi za kupata vyeo, kupata heshima ziwafikie bila vipingamizi vya aina yoyote. Ukiwa na mikosi manake ni kipingamizi cha wewe kufanikiwa. Na pia utegemee kupata kazi kubwa na utafahamiana na watu waliokuwa muhimu, na utegemee kuheshimika kwa yale ambayo utakayofanya. Namba ya bahati namba 20. Na nyota ya sita ambayo ni nyota ya Mashuke, kipindi kama hiki utegemee kupata matumaini makubwa, furaha itaongezeka, utaongeza marafiki ambao watakuja kukusaidia na kadhalika, utapokea misaada kadha wa kadha, na utegemee kupata hifadhi. Kama ilikuwa na wasiwasi basi utegemee kuhifadhika. Kama ilikuwa hujui utapata wapi pesa ya kulipa kodi utapata. Kama ilikuwa hujui wapi pa kulipa mkopo wako wa kausha damu, basi ujue kipindi hiki ni kizuri cha kupata misaada kama hiyo. Na namba ya bahati ni namba 21. Na nyota ya saba ambayo ni nyota ya Mizani, kipindi kama hiki mtaugua zaidi, na pia uadui mtafanyiwa zaidi, na kuna hatari ya kupelekwa lock up. Na wale waliokuwa katika mabaraza makubwa kupatikana na makosa ambayo yatawapelekea kupata huzuni zaidi. Na pia vile vile mtegemee kusingiziwa uongo, yani mtapata mambo yatakuwa ni ya uongo, na huzuni zitaongezeka, maisha yataharibika. Ni kipindi cha mabadiliko katika furaha. Utaona unatoka kwenye furaha sasa unakwenda katika huzuni. Namba ya bahati namba 40. Na nyota ya nane ambayo ni nyota ya Nge, ni kipindi cha kuangalia yale mambo yanayohusiana na wewe mwenyewe, afya yako, harakati zako, kipato chako, na yale yote yatakayojitokeza katika maisha yako. Utapata matukio mbalimbali yatakayohusiana na wewe. Kila jambo likifanyika utatajwa wewe. Na pia mandugu, yani ndugu zako, kaka, ni wakati mzuri wa kuwasikiliza na watahusiana na wewe. Kadhalika marafiki, utapata marafiki wengi na wao watahusiana na wewe, yani watahusika na wewe kwa kila jambo. Lakini pia vile vile kama ni wale waliokuwa wenye nafasi kubwa, wana watumishi, basi wategemee watumishi wao watapata vifo au ajali kubwa. Namba ya bahati ni namba 41. Na nyota ya tisa ambayo ni Mshale, kipindi hiki cha matukio ya nyota kwa mwezi, wategemee kupata uchumi mzuri, kupata heshima ambazo zitahusiana na wao wenyewe kama wenyewe, zitakuwa za juu zaidi, na ni wakati wa kujua kila kitu mwisho wake au hatima yake. Na wale watakaokuja kuhitaji msaada ni vizuri mkawasaidia japo kidogo, lakini kipato kitakuwa ni kizuri na unayo nafasi ya kununua vile ambavyo ulivyokuwa unataraji kuvinunua. Namba ya bahati ni namba 51. Naam. Na nyota ya 10 ni nyota ya Mbuzi. Kipindi kama hiki ndugu atahitaji msaada, ni vizuri ukawasaidia, na wale waliokuwa karibu, majamaa wanahitaji msaada, ni vizuri ukawasaidia, na wewe ukaamiliana nao vizuri, ukashirikiana nao vizuri. Na kadhalika madeni uliokuwa nayo ni vizuri ukalipa, na utegemee kupata ujumbe muhimu au kupata taarifa muhimu. Na habari zozote utakazozipata basi ni vizuri ukazifanyia kazi. Si kila habari itakayokuja basi ikakushughulisha, hapana, ifanyie kazi kabla. Na pia ni wakati mzuri wa kufanya miamala. Miamala ni namna ya kubadilishana. Watu wakakuhitaji pesa na wewe ukawapa, wewe ukawahitaji pesa na wao wakakupa. Na pia utakuwa na harakati za hapa na pale, twende huku, nenda huku, kwa ni vizuri kwa ujumla ukawa mwangalifu. Namba ya bahati ni namba 25. Na nyota ya 11 ni nyota ya Ndoo.
Ni kipindi kizuri kukagua makazi majumbani kwenu, lakini pia vile vile kuchunguza akiba zenu kwenye bank, kwenye majumba, kwa watu ambao mliwakopesha. Lakini pia siri nyingi utazijua au siri nyingi zitafichuka. Na ni wakati mzuri kwa wazazi au walezi kutaka kujua hali zao, kutaka kujua akhbari zao. Na pia ni wakati mzuri wa kupokea pesa au kupata pesa kutoka kwa kaka zako. Namba ya bahati ni namba 28. 28. Tayib. Na nyota yetu ya mwisho ambayo ni nyota ya samaki, ni wakati mzuri ambayo inatakiwa ufanye mazoezi kwanza, lakini pia harakati za kimaisha zitakuwa ni nzuri, na ni vizuri na wewe kuwa mwangalifu, usifanye raha sana, usifanye starehe sana. Yataka uwe mwangalifu na starehe kama hizo, lakini unao ushindi mkubwa wa kufanikiwa mambo yako mengi, na ni wakati mzuri wa kuongeza upendo. Vile utakavyofanyiwa upendo wewe, basi nawe ndio ufanye upendo kwa wale ambao utakaowapenda. Lakini furaha itaongezeka, utapata zawadi katika mambo yako. Na ni kipindi kizuri hiki katika kujiepusha na maneno. Migogoro itajitokeza, lakini ni kipindi cha kujiepusha na migogoro kama hiyo. Namba ya bahati ni namba 45. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa kutafsiri ndoto mbalimbali, na ni mtaalamu wa elimu za namba na kutatua matatizo mbalimbali yanayohusiana na maradhi ya kibinadamu na maradhi ya majini au maradhi ya mashaitani. Asanteni sana, karibuni.